Kwa miezi miwili sasa, wakulima katika kaunti ya Isiolo wamekuwa tumbo joto kwa masaibu yanayowakumba kufuatia kuzuka kwa viwavi jeshi ambao wamevamia ofisi za kiserikali, mashamba na makazi ya watu, hali ambayo imewalazimu wenyeji kutoroka makwao. Kulingana na afisa mkuu wa kilimo katika kaunti hiyo Adan Jaldesa, takriban hekari 2000 za shamba zilizoko maeneo ya Kakili, Kambi ya Juu na Burat zimeathirika kwa kiasi kikubwa.
We will monitor the situation this week. If we will not be able to contain it, we will call for support maybe from the Plant Protection Services. Otherwise, as a county, we are already aware of it. We are doing something about it.
Katika juhudi za kupambana na janga hilo, Adan amesema kuwa hadi sasa wameweza kupokea lita 100 za dawa kutoka idara ya Plant Protection Services iliyoko jijini Nairobi.
Hao wadudu wametuadhiri sana kwa vile inatumia mimea, nyazi ile inatoka kama kutoka kwa miti kama vile unavyoona hapa, inaleta uharibifu kubwa sana.
Kulingana na Maria Gasheri ambaye ni mkaazi na mkulima eneo la Maili 5 kaunti ya Isiolo, wakulima katika eneo hilo wamepoteza matumaini ya kupata mazao makubwa kutokana na hali wanayoshuhudia.
Hii wadudu wanatusumbua na kutuadhiri. Hata juzi nikaambia mbele ule ankirigasha watutafutie hata ingarau dawa tupige hata kwa chakula tuone kama tutaokoa kidogo, kwa ajili na pamia hata ndengu. Ikivamia miti ni hivyo, ikiingia kwa shamba hiyo mahali huwezi toa kitu, kwa ajili unawacha shamba ikiwa mzima, asubuhi unakuta ni kiwanja.
Wakaazi sasa wanawaomba viongozi wa serikali kuingilia kati na kusaidia kupambana na wadudu hao wasiosikia dawa wala kafara. Andrine Kilemi, Nipashe Wikendi.